Uko chini ya ulinzi kwa tuhuma za mauaji.
Mauaji?
Na chochote utakachokifanya hapa kitachukuliwa kama ushahidi. Unaweza kuongozana na sisi.
Hawezi kugundua. Yaani hapa inabidi tu ukae, kwa sababu tushayavulia nguo, inabidi tuyaoge.
Kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma, nikafuta hichi ninachokiona, moyo kidonda kingepona.
Mzee Mligo amefariki na mwili wake umekutwa umezikwa katika shamba. Tumekushikilia wewe kwa sababu tumekuta simu imepatikana kwenye eneo la tukio.
Kweli miti mimi naogopa, hapana.
Mimi mwenyewe naogopa pia.
Lakini pia tumekagua unapoishi. Tumekuta nguo, viatu vikiwa vimetapakaa tope. Unaweza kuniambia jana usiku ulikuwa wapi? Sawa. Kukaa kwako kimya hakutokusaidia chochote. Maisha yako yote utakwenda kuozea gerezani. Kama kuna jambo lolote unaweza kuniambia, labda nikakusaidia. Sikutaka kufanya hivi, ila itabidi nitumie njia ngumu kuongea nawe.
Pumzi nakataa kwa mzigo mzito.
Shemeji, hivi umesema unatokea wapi?
Naishi Kilosa shemeji.
Oh, Kilosa ni mji mzuri pia na una utulivu mno, lakini sura yako kama sio mgeni machoni mwangu.
Itakuwa ni town shemeji. Unajua sometime moja nakuwa town, sometime moja nakuwa Kilosa, yani tuna gozigozi.
Oh, sawa, lakini sisi tumefurahi uwepo wako hapa nyumbani kwetu. Na unajishughulisha na nini?
Mume wangu, mwache kwanza mtu ale. Unavyomuuliza maswali mengi atapaliwa na chakula.
Okay, basi sawa, tuendelee na kula. Tuendelee kula. Jisikie tu kama uko nyumbani shemeji.
Kaka, nini kinaendelea? Niambie sio kweli.
Inabidi uende shule, kila kitu kitakuwa sawa.
Najua hujafanya hivyo. Waambie ukweli polisi, watakuachia.
Kama nilivyokuambia, kila kitu kitakuwa sawa na nitatoka hapa.
Kirahisi tu unaongea hivyo. Kaka, siku zote unapenda kurahisisha mambo. Ujue hii ni kesi ya kuua na mimi naamini hujafanya hivyo. Isabela ndo amefanya hivyo.
Nilizoea mikiki na vishindo ntokako, nilipewa kila napohitaji ntakacho, napigwa hadi nachoka, mwili jasho lanitoka asa haya yapi? Nani anaweza kusikia hichi kilio na maumivu ya kidonda cha moyo, maana mzigo umenizidi, siri nimebeba.
Seme ila wakunisikiliza hakuna.
Lulu, unaongea nini wewe?
Ndiyo kaka.
Najua unaongea hivyo kwa sababu unamchukia Isabela, lakini hakuna ukweli wowote.
Ukweli ni upi sasa? Kwa hiyo nataka niamini kwamba wewe kakaangu ni muuaji?
Hapana, lakini huu sio muda wa kulaumiana. Kama nilivyokuambia, kila kitu kitakuwa sawa na nitatoka hapa.
Najua unafanya haya yote kwa ajili ya kumlinda Isabela, lakini unasahau jambo moja. Mimi ni mdogo wako, na kama utakuwa hapa unafikiri mimi nitaishi maisha gani? Unajua nilikuwa nakutegemea wewe kwa kila kitu. Vipi kuhusu mimi kusoma? Nitakula nini? Kaka, ulipaswa kufikiria kuhusu mimi na sio mtu mwingine. Nakuomba kaka, waambie ukweli polisi. Tafadhali, fanya kwa ajili yangu.
Ya, ni kweli, lakini kwa kipindi chote ambacho nitakuwa hapa, basi Isabela atakusaidia.
Unasema nini kaka?
Ndio, nenda kwa Isabela, atakusaidia kwa kila kitu.
Kaka, huyo mwanamke amekupa nini wewe?
Hakuna kitu chochote alichonipa. Nampenda na najua ndo mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia kwa kipindi chote ambacho mimi nitakuwa hapa.
Ah, sasa nimekuelewa. Unaamini atakusaidia kwa sababu na umemsaidia.
Sihitaji tena maswali. Fanya kama nilivyokuambia.
Haya mapenzi ni ushenzi, yakae mbali nami, yakae mbali nami. Mwanzo alisema ananipenda, hadi kwa wazazi tukaenda, nikamini hakuna kama yeye, mwenye upendo na utulivu kama yeye. Mbona amebadilika why? Kipi kimembadilisha why? Kidonda cha moyo kimefumuka, maumivu yanikumbusha nyuma nilikotoka. Kidonda cha moyo.
Simona, nilikwambia nikikuzoea kila kitu kitaenda sawa. Simuona sasa.
Yeah.
Hata kama mume wangu ndo dakika 2, yaani dakika 2 tu ushamaliza.
Hivi wewe mwanamke, kwa nini hauna shukrani?
Unajua nilikuwa nakutegemea wewe kwa kila kitu. Vipi kuhusu mimi kusoma? Nitakula nini? Kaka, ulipaswa kufikiria kuhusu mimi na sio mtu mwingine.
Sikuja kwa sababu ya upendo, ni tamaa.
Toka alipofika kituoni ni mtu mmoja tu amefanikiwa kuongea naye na ni mdogo wake. Amegoma kuongea chochote.
Banzo, vipi ulivyozungumza naye, hajasema chochote kile?
Hapana, hajaongea kitu chochote.
Nadhani mpango wetu unaenda vizuri sasa.
Dakika 2 unaziona ndogo, wewe unataka ziwe ngapi? Unataka kunifanya kama roboti, si ndio? Huu ni mwili na mwili unatumia damu.
Lakini hiyo sio kawaida mume wangu.
Kawaida ya nani? Kawaida ya huko Swahilini kwenu ambao hawana future yote ya maisha, wanachowaza ni tendo la ndoa tu. Sisi matajiri hivi sio vitu vyetu. Tuna vitu vingi vya kufanya. Wewe unataka nguvu zangu, akili zangu niwekeze katika hiki. Biashara zangu atanisimamia nani? Mimi nilifikiri utashukuru, utafurahi, lakini ndo kwanza unaanza kulaumu. Serious?
Sio kama nalaumu mume wangu. Nilikuwa nasema tu labda tunaweza tukaendelea tena.
Wewe mwanamke wewe, unapenda mchezo kama chakula. Na hiki ndo kitachofanya mimi na wewe tuachane. Ovyo.
Nini kinafuata?
Mpango wa kwanza umeenda vizuri. Ila mpango wa pili nafikiri tutamtuma Isabela ila akajaribu kuongea naye tujue anachowaza.
Mimi tena?
Ndiyo baby, itabidi uende ili tujue yule jamaa anafikiria nini.
Itabidi ufanye hivyo ili tubaki kuwa salama. Inawezekana hajaongea kitu lakini kuna mpango.
Yeah baby. Ni salama.
Shemeji za asubuhi.
Salama shemeji. Vipi mzee, mbona unaonekana amekasirika?
Achana naye, puuzi huyo.
Kwa nini?
Nimemwambia ukweli na ndio maana amekasirika.
Nikumbushe kwa wema mapenzi yangu kwake yakuwa na kipimo. Vyote nilivyovumilia, niliamini darasa tajifunza.
Pole sana Simon. Yote ni kwa sababu yangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana.
Hapana Isabela, usiongee hivyo. Ni salama, kila kitu kitakuwa sawa.
Inawezekana vipi kuwa sawa wakati polisi wanasema wewe ndio muuaji?
Sijui imekuwa mbaya kiasi gani, lakini Isabela, mara ya mwisho nilifanya kwa sababu ya kukusaidia wewe na kuomba, na wewe leo unisaidie mimi.
Mbona amebadilika why? Kipi kimembadilisha why? Au mapenzi kuisha? Atosheki sina pesa. Mbona amebadilika why? Kipi kimembadilisha why? Au mapenzi kuisha? Atosheki sina pesa. Ukihisi napaswa kunisalimia, sio mbaya hata kunipigia. Kosa langu ngu atanilipia. Ah, she's a boy kutoka MUUR TZ.